Tena katika channel yetu ya Korosho TV tukikuletea kipindi chetu cha urembo maridhawa. Ila tu nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibu katika kipindi chetu cha leo, tunakuletea jinsi au namna ya kufanya kucha zako zing'ae, zipendeze. Watu wengi sana wanapata shida kutengeneza kucha zao. Niulize kwa nini? Unakuta mtu ana kucha nyeusi, nyekundu, zambarau, sijui rangi gani. Hii yote tu na yeye anatamani kucha zake ziwe nyeupe, ziwe na muonekano mzuri. Unafanyaje ili kucha yako iwe nyeupe na yenye kupendeza? Kutana na mimi katika kipindi changu cha urembo maridhawa. Karibu. Kabla hatujaanza kuandaa vitu vyetu, kumbuka tu kucha zako zinatakiwa ziwe fupi na ziwe hazina rangi yoyote. Ukate kucha zako ziwe vizuri na usipake rangi yoyote ya kucha. Kifaa chetu cha kwanza, tunatakiwa tuwe na kitambaa safi, ndimu, pia tunatakiwa tuwe na maji safi na salama yenye uvuguvugu. Kabla ya kuanza kuandaa vitu vyetu, tunatakiwa tunawe mikono yetu kwa maji safi na salama, alafu ndo tuanze kuandaa kucha zetu katika muonekano mzuri. Okay. Tunaanza, tunakata ndimu vipande vinne vidogo vidogo. Tukishamaliza kukata ndimu yetu katika vipande vidogo vidogo, zinakuwa tayari kwa ajili ya matumizi yetu ya kusafisha kucha zetu. Tunafanyeje? Tunasugua kucha zetu. Naona tunasugua kucha zetu. Sugua taratibu kwa uangalifu mzuri ili kucha yako iwe nzuri. Ukishamaliza hapo, chukua maji yako safi na salama na sabuni, osha kucha zako vizuri. Chukua maji yako yenye vuguvugu, osha kucha zako vizuri. Ukimaliza hapo, chukua kitambaa chako kisha jifute. Fanya zoezi hili ndani ya wiki moja, kila siku au baada ya siku tatu kulingana na muda wako utakavyokuruhusu. Endelea kufanya hivyo mara kwa mara ili kucha zako ziwe katika ubora mzuri na zenye kupendeza. Okay, nisikuchoshe sana, ni hayo tu machache nilokueleza, ila tu usisahau subscribe, kushare, kulike na kucomment ili video zetu za channel yetu ya Korosho TV uweze kuzipata kwa muda husika. Asante.